Christina Mbezi. Gazeti la Habari Leo lenye ukurasa wa mbele limeandika polisi yatoa milioni 50 kuwanasa wauaji. Askari asimulia alivyonusurika, wenzake wakiangamia, asema waliovamia kituo cha Stakishari ni zaidi ya majambazi. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Habari Leo. Polisi yatoa donge la milioni 50 siku moja baada ya tukio la kuuawa kwa watu 7 wakiwamo askari 4 katika kituo cha polisi Stakishari Ukonga jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi nchini limetangaza donge nono la shilingi milioni 50 kwa atakaofanikisha kukamatwa kwa wahusika wa tukio hilo. Nikirejea ukurasa wa kwanza, kuna habari inasema fomu za ubunge udiwani CCM leo. Baada ya mchuano wa kuwania uteuzi wa kugombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya CCM uliomalizika kwa Dr. John Magufuli kuibuka mshindi kwa wiki moja, kuanzia leo joto la siasa linatarajiwa kuhamia kwa makada wa chama hicho wanaowania kuteuliwa kuwania ubunge na udiwani kote nchini. Sitaogopa, sitamwonea yeyote, asema Magufuli. Asema ataondoa kero za wamachinga bodaboda. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Mgombea mteule wa urais kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu Dr. John Magufuli na mgombea mwenza wake Samia Suluhu Hassan jana walipokelewa na umati mkubwa na wakazi wa Dar es Salaam bila kujali itikadi zao za kisiasa. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye gazeti hili la Habari Leo, wasomi waitabiria CCM ushindi. Wasomi na wanaharakati mbalimbali nchini kwa kumteua Dr. John Magufuli kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM, chama hicho kimempata mgombea sahihi asiye na makundi. Pia kimezingatia jinsia baada ya kumchagua mgombea mwenza mwanamke Samia Suluhu Hassan. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano wahujumiwa. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano unaunganisha nchi za Tanzania, Kenya na Uganda, Malawi, Zambia umehujumiwa miundombinu yake na baadhi ya wananchi wanaoishi karibu na maeneo yanayopitiwa. Aliyenaswa na milioni 700 asafishwa. Jeshi la polisi mkoani Dodoma limesema raia wa India mfanyabiashara mkazi wa Dar es Salaam alikamatwa na shilingi milioni 772 katika hoteli ya St. Gaspar mjini Dodoma wiki iliyopita hana hatia yoyote, kwani hakuna tuhuma zozote za rushwa zilizothibitika. Nikiendelea kukuangazia yale yaliyoandikwa, viongozi wa dini watakiwa kuungana kuhubiri amani. Viongozi wa dini nchini wametakiwa kuwa kitu kimoja kuhubiri amani katika kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hilo ni kwa upande wa gazeti Habari Leo. Gazeti Majira lenye ukurasa wa mbele linaandika kauli nzito ya Dr. Magufuli, apata mapokezi ya aina yake kwa wana CCM, atoa msimamo mzito kwa watendaji wa serikali, ahidi neema kwa wana machinga, waendesha bodaboda. Samia asema kazi ya tingatinga imeanza. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 pamoja na isemayo Rais Ukawa hali tete. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 na nakuangazia habari hizo. Kauli nzito ya Dr. Magufuli. Mgombea urais mteule kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli jana amewasili jijini Dar es Salaam na kutoa kauli nzito juu ya msimamo wake kwa watendaji wa serikali na kuahidi neema kwa wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu wa machinga na waendesha pikipiki zinazobeba abiria boda boda. Urais Ukawa hali tete, hali ya sintofahamu ya tanda kwa wanachama. Hali ya sintofahamu imezidi kutanda miongoni mwa wanachama, wafuasi na wapenzi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, ambao jana walikuwa watangaze jina la mgombea urais wao katika uchaguzi mkuu ujao, lakini hadi gazeti hili na kwenda mitamboni usiku walikuwa hawajamtangaza. Na mengine yaliyoandikwa kwenye gazeti hili yaliyopewa uzito wa juu ukurasa wa kwanza, mtoa taarifa za majambazi Stakishari kupewa milioni 50, katiba haijasema rais atoke bara ama Zanzibar, UVCCM. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Zanzibar, Bwana Shaka Hamdu Shaka amesema katiba ya chama hicho haisemi nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano ni kupokezana kijiti kati ya mgombea kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Na ukurasa wa tatu, wahamiaji 780 wakamatwa na vitambulisho vya kura. Wahamiaji haramu 780 wamekamatwa katika wilaya mbalimbali mkoani Kagera wakiwa na vitambulisho vya kupiga kura na kadi za wanachama wa vyama tofauti vya siasa nchini. Waomba kushiriki uchaguzi wa mufti. Waumini wa dhehebu la Shia kanda ya Ziwa mkoani Mwanza wameliomba Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA liwashirikishe kwenye mchakato wa kumchagua mufti mkuu wa Tanzania uliopangwa kufanyika baadaye mwaka huu. Na ukurasa wa tano kuna habari semayo UBA yataka Watanzania kuchangamkia fursa za biashara. Hilo ni gazeti Majira. Kwa upande wa gazeti Mtanzania, Ukawa waficha mgombea, huenda akatangazwa kesho, vigogo wajipanga kumpokea. Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa umeendelea kuficha jina la mtu ambaye watamsimamisha kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.